Amoriti, I've already mentioned your name. Hebu tuambie. Just introduce yourself to my fans.
Yeah, this is AMORITI MEDIA, of course, people to the mass, na niko na hapa Mwangina, tuko na marafiki zangu Zen Zen na ndugu yangu ameshawambia jina lake. So tunataka kuongelea kuhusu masrebu, issue ya Mungai Eve na Diamond, kuhusu na kuachana na Zuchu. Hiyo ndio story tunataka kuongelea maana.
Yes. Na kama vile amesema kuna mambo mengi ambayo it is trending online pale, ukiangalia kwenye Insta stories, ukiangalia kwenye YouTube, ukiangalia kwenye mtandao yote ya kijamii kama vile TikTok, Facebook, mambo yamechacha kweli kufuatia uhusiano mbaya kati ya ma celebrities na mmoja wao akiwa ni Mungai Eve ambaye hapo awali it was on 2023 kulikuwa na ile rumor za kwamba kuna breakup yeye na director Trevor, lakini watu hawako wanachukulia serious vile, lakini ilikuwa ni juzi, I think ilikuwa ni tarehe ngapi hivi? I think this week, this week pale kulionekana kwamba Mungai Eve amewachana na Trevor, na kulikuwa na ile bombshell Trevor aliachia pale kwenye Insta story yake kuhusiana na kubadilisha kwenye channel yake ambayo ilikuwa inajiita
Ilikuwa majuzi juzi. Ilikuwa juzi. Alibadilisha Mungai Eve akabadilisha akajiita Kenya Online Media.
Ya. Hapo awali ilikuwa ni Mungai Eve, kisha Mungai Eve baadaye akiwa bado na Trevor aliongezea media. Maanake ukiangalia hiyo channel ya Mungai Eve kulikuwa ameajiri watu wengi sana pale, kina Captain Nyota wako pale, kuna ule dem fulani sijui yaitwa nani, I know her. Sasa akaiona kuliko iko ni Mungai Eve, akaiweka iko ni Mungai Eve Media, kwa maanake mtu akituma pale kwenye field mtu asishangae Mungai Eve kwani ameenda namna gani, maanake media inabeba kila kitu. Sasa na kulingana na hiyo ya Mungai Eve, tuliona Trevor aliachilia pale bombshell kwenye Insta story ya kwamba yeye na Mungai Eve they are not dating anymore. Despite kuwa pale online kulikuwa na rumors ya kwamba 2023 waliachana, lakini jana hiyo juzi ilikuwa ni bombshell kwamba wameachana kabisa.
Jana imethibitisha na ndio akaamua kuchukua vacation akaenda Zanzibar.
Amethibitisha. Ehe.
Wakati nafikiri mpaka sasa hivi yako Zanzibar.
Na story ya Mungai Eve saizi hatujui kama yuko Kenya ama yuko Zanzibar. Kakangu, wajua story ya Mungai Eve? Yu ameland Kenya mbali yuko Zanzibar.
Anasemekana ako Zanzibar, ni rumors tu tunaona mtandaoni kwamba ako Zanzibar, pia yeye amepusa sema ako Zanzibar. Nafikiri ako Zanzibar.
Na kakangu hapa hivi bana, tunaangalia story ya Mungai Eve imetrend pale online. Sijui kama wewe utaangalia vipi bana. Wewe una support Mungai Eve ama una support Trevor?
Hata vile vile nasikia hiyo story Mungai Eve tu ataendelea, si ndio? Naona hiyo story hata nilikuwa nilijisikia sijui jana hapa.
Sasa unajua ukiangalia Mungai Eve amewachwa kabisa bila channel, amewachwa na channel moja yake ya Telegram, Instagram, I mean, ya Instagram moja tu peke yake, lakini ukiangalia ile Insta fame imechukuliwa na Trevor. Ukiangalia Facebook.
Nikichangia hapo ni kwamba yani ukiangalia, mimi nikiangalia kivyangu, issue kubwa ni kwamba wameachana sababu kukosana hiyo channel, ama wameachana kwa sababu kimapenzi yao kwa wawili kwa wawili, ama ni channel ndio imefanya wakaachana. Na nikiangalia kusema kweli, inaweza kuwa kwa sababu ukiangalia kama Captain Nyota alikuwa anafanya na Mungai Eve, you remember? Sasa Captain Nyota amechukuliwa akaenda Nairobi kufanya na huyo Trevor kazi, ambapo huyo ni ex wa Mungai Eve. Itakuwaje achukuliwe na alikuwa mtu wa Mungai Eve aenda afanye kazi na Trevor? Ni kumaanisha hawa watu hawajakosania sababu ya mapenzi, wamekosania sababu ya hiyo channel. Ni kama Trevor hayukuwa anapata faida kwa hiyo channel yake.
Lakini sasa ukiangalia na views ya watu huku nje, watu wanazungumzia kwamba wanasema mambo si channel. Shida inatokea kwa mistrust, fidelity ya kwamba Trevor sijui alicheat na mtu hajulikani. Unajua kuna hiyo story inazambaa mtandaoni, alicheat na mtu na ni kweli sijui aliadmit, I don't know, lakini tunasikia tu alicheat. Alafu pia kaangalia pia Mungai Eve pia kuna rumors tu tena kwamba pale awali hapo nyuma kidogo sijui alikuwa ana cheat, sielewi. Kulikuwa na ile mtaguzano tu ya ki online, mambo mengi mengi tu kuhusiana na uhusiano wake na Trevor. Lakini mimi kivyangu mimi si kwa sababu ya channel, lakini kuna ile hata mwenyewe ukiangalia mostly nini, kulikuwa na video fulani niliangalia jana kwenye mtandaoni, nani alipost Tumbili alipost hiyo video ya Mungai Eve akiwa na director Trevor hapo awali before wakuwe famous kabisa.
Lakini walikuwa famous kidogo, walikuwa wanajulikana, walikuja kwa limelight wakihojiwa. Sasa kuna sehemu ukiangalia Mungai Eve alisema kwamba Trevor hataki kumuoa, lakini Trevor akamwambia nini? Mimi I'm only 23, mpaka ikifika 25 wakati nitakuwa nimemature ndo nitafanya harusi na wewe. Ndo nani akamwambia kwamba ah, basi wewe basi haujakomaa akili basi, hauko serious, haujakomaa.
Hauko serious.
Na mimi kama Mungai Eve nafanya nini? Ninatafuta mtu ambaye atanioa mimi basi na nipumzike, nitulie sasa kwenye mapenzi. I think kivyangu mimi ni mambo na mapenzi tupu, ni mapenzi tu peke yake.
Ni mapenzi. Na kama ni mapenzi hapo, na wacha nikubalie kwamba umesema kivyako naona kwamba ni mapenzi, but kivyangu naona si mapenzi, ni hiyo channel.
Ni nini?
Kumbuke kwamba hiyo channel ilifunguliwa na Trevor, ndiye alifungua akampa Mungai Eve. So angekuwa si mambo na mapenzi, ingekuwa ni mambo na mapenzi, angemwachia pia hiyo channel yake, lakini aliamua kumpokonya channel, kumaanisha alikuwa na interest na hiyo channel. Jamaa akaona channel yaingiza pesa mingi na akacheka, akaona basi channel Mungai Eve ndiye anafaidika nao, mimi sifaidiki nao, kwa hivyo lazima nijirudishie channel yangu. Hiyo ndio issue. Issue ni pesa zenye zinatoka kwa hiyo channel, jamaa hafaidiki nazo. Sasa akaamua kuchukua channel yake, sio kwamba ni mapenzi.
Sasa kakangu, unaweza uka contribute nini?
Lakini hiyo ni mapenzi. Huwezi kuachilia hivyo mtu aende hivi. Najua hiyo mapenzi inachanganya watu. Hata anaweza kupata amekuwa amepata huyu anachiti, si ndio? Amwachilie, si ya mambo ya chano. Mambo ya chano si hiyo siku ameona hiyo ndio ameona yanaleta pesa nyingi, si ndio? Kitambo alikuwa anaona vipi kwanza? Kama si mambo ya mapenzi. Najua hiyo mapenzi yanaonekana hata ukiwa chali wangu, nakupenda sana, si ndio? Kupata iko na sister wangu ama nikupata iko na baby wangu, hata naweza kuachana hapo hapo, naweza kuacha kabisa bro.
Mimi
Yule rafiki
nikuulize swali, ukiwa na mke muje muachane, hata nguo ulimununulia utampokonya?
hapo huwezi mpokonya, lakini ni ulimnunulia nini kwanza?
Kama mke wako, ndio maana ukamnunulia nguo.
Unaweza mnunulia nguo, unaweza mnunulia viatu, mwingine unaweza mnunulia gari.
Lakini sasa hapa hivi nikiingilia kati, unajua hapa hivi atuongelee mambo na nguo, nguo haiwezi kuleta faida ile vile kama channel.
Hata
Unajua channel ile inaleta mamilioni. Na kuna hapo hivyo walizungumza wakasema hiyo channel ya Mungai Eve inaleta around 1.5 million per month. 1.5 million, hiyo ni pesa nyingi tena zaidi, ni nyingi tena zaidi.
Ndio maana jamaa
Alafu kuna kitu tunataka tuzungumzie hapa hivi. Kuna kitu kimoja. Trevor amechukua channel zote. Amemwacha Mungai Eve moja yake tu ya Instagram. Lakini kuna kitu hapa hivi hatujaambiwa. Unajua wale pia ni wanabiashara. Mungai Eve kuna Airbnb, nakumbuka? Na hiyo ni biashara wamefanya pamoja na Trevor. Kuna biashara zingine pale chini hawako wameziita watu labda kuzilaunch kabisa au namna gani, lakini kuna biashara zao huwa wanafanya kwa pamoja kama boyfriend na girlfriend. Hivi Trevor aliamua kuchukua channel. Kuna uwezekano kwamba zile biashara ambayo wanafanya pamoja aliamua kumwachia Mungai Eve kama zile Airbnb na biashara zingine ambavyo sisi hatujui, lakini ziko zinaendelea ni zao.
Wajuaje kwamba pia alimpokonya hizo biashara hizo zenye hatujui?
Manake ukiangalia mambo yote ambayo inafanyika yote ina trend online. Airbnb ile nani aliannounce kabisa kwamba ni zao wao pamoja Mungai Eve kwenye online wakihojiwa pale na kina Nicholas Kioko na kina commentator kina Tumiri, watu wengi social media, yani wale ma social media ni content creators wote.
Yeah.
Lakini sasa zile mabiashara zao hawajaongelelea kitu kama ma Airbnb. Labda kuna uwezekano labda kikiumana Mungai Eve akitoka kule Zanzibar pale ameenda arudi aclaim zile channel kwamba I need at least because I contributed much on this, tufanye nini pia nipate channel yangu. Lakini labda ule jamani sasa kama fanya hivi kwa sababu kuna mabiashara, mimi nimekuachia zile biashara, maana channel ni yangu, hizo biashara zote ma Airbnb na biashara zingine zote nimekuachia wewe, lakini channel mimi nimezichukua, maanake I'm the owner. Hata kama pale awali nilisema kwamba ikatokea siku moja tuachane, na nikasema kwamba hii channel nitaachia Mungai Eve, lakini mimi mwenyewe, watu wengi pia ni waongo. Kuna pia ma politicians pia ni waongo, wanadanganya.
Lakini hii ni hali ya kimaisha bana. Hii ni hali ya kimaisha.
Hiyo alipromise Mungai Eve kwamba wakiachana aweza muachia.
Haku promise, lakini aliulizwa na
Lakini
Presenter Ali
ilitoka kwa mdomo wake.
Kwa mdomo wake.
Na wajua mdomo unaweza kuwa ushahidi wa chenye umezungumza. Sasa alisema mi nikiachana na Mungai Eve namuachia channel. Ni sawa? Na sasa hii wameachana, mbona achukue?
Sasa wajua ile hawajaandikishana nini kwa koti ama kwa serikali ya kwamba nikiachana na wewe hii vile nilisema kwamba nitakuachia ni hivyo. Ile ilikuwa tu ni local tu ya kuhojiwa pale na President Ali.
Jamaa akaona channel yaingiza pesa mingi bro.
Aha.
Akaamua kujiregeshea bro, akachacha kidema asema dema afaidike na channel yangu bro, haiwezekani.
Na, sawa sawa.